Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama au unasikiliza kupitia chaneli hii ya Pharmacy Yetu. Karibu tena kwenye simulizi hii ambayo ni ya kweli kabisa, na hiki ni kisa ambacho kilichotokea nchi jirani kabisa, nchini Kenya, ambayo pia ni Afrika ya Mashariki. Hiki ni kisa cha kweli ambacho mwanamke aliingia kwenye chumba cha siri cha mumewe. Alivyosimulia, hakika jambo hili, kama ni mwanamke ambaye unafahamu uthamani wako ulionao, jambo hili hakika nawe pia litakutoa machozi. Kumekuwa na video nyingi sana ambayo imerushwa kwenye mitandao au kwenye mtandao wa YouTube. Mwanamke mmoja nchini Kenya ambaye amesimulia hadithi yake ya jinsi alivyokubali kufanya kazi kama house girl na kukutana na mengi kwenye maisha yake ya kazi. Na kwenye safari yake ya maisha amekutana na mengi sana ya kusikitisha ambayo yameibua hisia za watu wengi baada ya kusikia hadithi yake au historia yake. Msimulizi wako ni mimi Dr. Tobias. Mwanamke huyo anayejulikana kwa jina la Tumaini, wakati akihangaika na maisha ni kwamba alikutana na mwanaume ambaye alimuona barabarani akiwa na mtoto wake, na mwanaume huyo alimsaidia Tumaini kumpeleka nyumbani kwake alikokuwa akiishi na mama yake ili tu amtunze kama msaidizi wake wa nyumbani na kumlipa pesa kidogo. Tumaini alikubali kazi hiyo kwa sababu hakuwa na jinsi ya kufanya na alikuwa hana makazi pamoja na mtoto wake. Mpenzi msikilizaji wangu, aliishi maisha mazuri akiwa kama house girl, kwa maana ya mfanyakazi wa kazi za ndani, maana alikula na kulala vizuri na mtoto wake pia. Mama wa kijana aliyemsaidia alimshauri mwanaye ajitahidi amuoe Tumaini, na pia mama alimwomba Tumaini aolewe na mwanaye, akakubali. Sikukubali kuolewa kwa sababu, yeye anasema sikukubali kuolewa kwa sababu ya mapenzi, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha yangu ya binafsi ambayo nililazimika kuolewa naye, na kwa sababu ya maisha mazuri nitakayokuwa nayo. Hayo ndiyo maneno ambayo aliyozungumza Tumaini. Baada ya kuolewa alikuwa na maisha mazuri sana, yalizidi yale ya mwanzo, kwa sababu mumewe alikuwa na uwezo wa kutimiza mahitaji yake, na sio mahitaji yake tu, bali hata shida zake zote zile ambazo zilikuwa zinamkabili kama mwanamke na sio house girl tena. Na kila siku alitakiwa kubaki katika jumba hilo pamoja na mama yake na dada yake. Baada ya muda alipata ujauzito. Tumaini anadai kwa wakati huo mume wake alimfungia ndani na kumkataza hata kwenda sokoni. Jambo la kushangaza ni kwamba Tumaini alikatazwa kuingia kwenye chumba kimoja kilichopo kwenye nyumba yao. Mume wake alimwambia endapo kama ataingia kwenye chumba hicho basi atamfukuza kwenye nyumba hiyo. Licha ya utajiri wa mumewe, Tumaini hakujua mumewe anafanya kazi gani. Alikuwa akiondoka nyumbani kwa wiki kadhaa na kudai ni safari za kikazi. Na safari moja aliziacha funguo za chumba hicho mezani baada ya kupokea simu ya dharura. Tumaini alichukua uamuzi mgumu wa kutaka kujua kilichokuwa ndani ya chumba kile na kuamua kukifungua. Alishtushwa na alichokiona. Kulikuwa na mitungi mitatu yenye kiasi kikubwa cha pesa pamoja na bunduki ndogo. Alitoka haraka chumbani kwa hofu na kushindwa kufunga mlango. Mume wake aliporudi nyumbani na kuona chumba hiki kiko wazi, aliuliza kuhusu Tumaini ambaye aliweza kuingia kwenye chumba hicho. Mumewe, yani mume wa Tumaini, alimpiga hadi akazimia. Mama mkwe alishinda kumwokoa kwani alikuwa amefunga milango yote. Kutokana na ujauzito wa Fei, ujauzito wa Tumaini, mimba ilitoka. Alipata mshtuko wa moyo na mmewe akadhani amekufa. Badala ya kumsafirisha hospitalini, waliamua kumpeleka msituni ili kupoteza ushahidi kama polisi wangepata taarifa za juu ya tukio hilo. Hili ni tukio la kweli ambalo limetokea nchini Kenya, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Baada ya watu wengi wema kuja kumsaidia, alipelekwa hospitalini baada ya majuma machache ya kupata nafuu. Licha ya kufanyiwa maovu yote, aliweza kurudi mumewe na kusahau yote yaliyopita. Alipata mimba tena miaka michache baadaye, alijifungua mtoto wa kiume. Lakini kitendo cha Fei cha Tumaini kuingia kwenye chumba kile Kilimletea shida mmewe. Maisha yalianza kuwa magumu kwake na mmewe alianza kuugua ugonjwa wa ajabu. Pindi Tumaini alipomuuliza juu ya ugonjwa huo na waende hospitalini, aliambulia kipigo, alimpiga makofi na kilipohoji hali yake Tumaini aliweza kupigwa. Siku moja usiku mwanaume huyo aliondoka nyumbani bila kuaga, na ilipofika asubuhi alikutwa amejinyonga kwenye ua wa nyumba lao kubwa la kifahari. Tumaini na watoto wake wawili waliachwa peke yao. Alisema alimpenda na kumkumbuka mmewe. Mpenzi msikilizaji wangu, hii ni habari ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo imekuwa ikisikitisha watu wengi ambao waliosikia tukio hili. Tumaini aliendelea kupata matibabu yake, lakini licha ya kwamba maisha yake yaliendelea kuwa kwenye hatari, Tumaini akasema kwa kuwa ameamua mwenyewe kuolewa, basi hana budi tena ya kuendelea kuvumilia kuishi kwenye ndoa hii, ingawa ndoa ilikuwa imejaa mateso na anasa nyingi ambazo hasingeweza kuvumilia. Siku moja Tumaini akapigiwa simu na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaishi kijiji cha Ukambani. Akapigiwa simu ya kwamba anatakiwa kwenda nyumbani kwenda kusalimia wazazi wake, kwani nyumbani kwao na Tumaini kuna msiba umetokea. Na wakati huo Tumaini alikuwa hana kazi yote, kwa sababu pia pesa nyingi alikuwa ameitumia kwenye matibabu baada ya kuwa amepigwa na mme wake kwa muda mfupi ambao ulikuwa umepita. Ingawa Tumaini alikuwa anampenda sana mme wake, lakini mme wake inaonekana kwamba yeye hakuwa akimpenda mke wake. Tumaini alipojaribu kueleza matatizo yake juu ya mme wake kwamba bwana, nyumbani kwetu tumefiwa, naomba unipe ruhusa, ikiwezekana nipe pesa kidogo niende nyumbani kwa ajili ya matibabu. Mme wake aliweza kumpinga akamwambia, wewe ni mbuzi tu, wala huna thamani kwangu. Tumaini akaanza kulia akasema, mme wangu, kwa nini umethubutu kuniita mimi ni mbuzi wakati mimi ndiye ambaye ninakupikia, nimekuzalia watoto, lakini pia mimi nimekupa moyo wangu, nimekupa maisha yangu. Tumaini akaishi maisha ambayo yaliyokosa matumaini. Tumaini mwisho wa siku akashauriwa na wazee kwamba kwa sababu ya mateso alionayo ndani ya familia ni vizuri sana endapo atachukua maamuzi ili kwamba aweze kuondoka, aweze kuachana huyo mwanaume. Mwanaume yule aliendelea kumtesa Tumaini, hasa pia kwa masuala ya chakula. Mwanaume yule alikuwa akipika au akipima, akimpimia kipimo ambacho Tumaini alipaswa kupika wakati yeye mume wake hayupo. Tumaini alipewa unga kidogo sana na mboga kidogo sana, kiwango ambacho yeye hakisingeweza kumshibisha. Lakini sasa je, Tumaini angefanya nini? Kwenye chakula akambulia manyanyaso, kwenye mavazi akambulia manyanyaso, kwenye mapenzi akambulia manyanyaso. Lakini Tumaini msimamo wake ukabaki pale pale kwamba mme wake huyo ndiye wakufa na kuziikana, hata kama anapita kwenye wakati mgumu. Aliamini ya kwamba Tumaini ataendelea kuvumilia kubaki kwenye ndoa yake hiyo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unahisi ya kwamba kwa kizazi hiki kuna mwanamke ambaye anaweza akawa na msimamo na mapenzi ya kweli kama Tumaini, ambaye alikubali kupigwa lakini bado akabaki kutangaza, akitangaza upendo juu ya mume wake. Akanyanyaswa kwa upande wa chakula, lakini akasema hata kama ningetengwa, lakini wewe ndiye mume wangu. Mpenzi msikilizaji wangu, hili ni tukio la kweli ambalo limetokea nchini Kenya. Nitaendelea kuendelea kujuza kile ambacho kilichoendelea, lakini hatima yao unahisi ya kwamba itakuwa ni ipi? Watu hawa wanahitaji maoni yako. Weka maoni yako, ni nini ambacho unahisi kwamba Tumaini anatakiwa kufanya baada ya kuwa amenyanyaswa na mume wake kufikia hatua ya kuitwa kwamba Tumaini amekuwa ni mbuzi, Tumaini hana lolote, Tumaini hana mbele wala nyuma. Mpenzi msikilizaji wangu, endelea kutazama video zetu, lakini pia nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia uweke maoni yako, na sisi pia tutakuja kama tutakuwa na maswali, tutakuja basi tuweze kujibu maswali yako. Usikose kipindi kingine kifuatacho, kipindi cha afya. Hii channel yetu ni channel ya afya, inazungumzia masuala ya tiba asili na ushauri na saha. Namba yangu ya simu ni 0621149419. Weka maoni yako nami pia nitajitahidi kuyasoma kwa kadri ya uwezo wangu. Sina mengi zaidi, asante kwa kuchagua channel hii. Endelea kuwa nasi. Unaweza ukashare, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukalike kwa kushare pamoja na wengine. Mimi sina mengi zaidi, tuonane wakati mwingine na majira kama haya. Asante.